Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, tuko na captain mwenyewe. Unajua tena kila mji una wazee. Kwa hiyo tuko na mzee ambaye ndo captain wa klabu ya Simba, mtu mwenye heshima zake, mwenye rekodi yake kwenye ligi hata ya Bongo. Kaka John, mambo vipi?
Poa poa bro.
Shwari kabisa. Uko sasa hivi na Simba tena kama mwaka jana. Wewe ni mtu ambaye ni legendary kwenye ligi ya Tanzania na kimataifa. Nini sasa ambacho umejipanga wewe sasa hivi mnaenda pre-season?
Kwanza nimshukuru Mungu kuweza kumaliza ule msimu salama ulioisha na kukaribia msimu mwingine ni kuwepo katika hali nzuri. Pia tunaenda katika maandalizi kitimu zaidi. Kitimu kiujumla naamini maandalizi yatakuwepo mazuri zaidi ya msimu uliopita ili tuweze kujiandaa kwa ajili ya huu msimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita.
Tunaamini wewe sio mwalimu, lakini wewe ni mtu ambaye unaunganisha wachezaji uwanjani, ndio maana ya kazi ya captain katika nyingi. Kuna kikosi ambacho kipo sasa hivi ni tofauti na watu wengine ambao hawakuwepo. Wewe kama unategemea challenge gani sasa kama binafsi?
Kwanza kabisa nizungumzie timu kiujumla kwa kuna ingizo jipya limeingia na wengine baadhi wameenda na wengine waliokuwepo wamebaki. Mpira na timu kiujumla siku zote ushindani unakuwepo, ushindani utakuwepo na ndio kitu kizuri ili kila nyie mnavyoshindana kupambania nafasi kucheza basi na timu inaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ushindani utakuwepo na naamini kila mchezaji atakuwa kajiandaa kwa ajili ya kupambana na kuweza kutafuta nafasi kumshawishi kocha ili aweze kumpa nafasi katika msimu huu ili aweze kuonyesha alichokuwa nacho na kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo ushindani upo, lakini naamini ushindani wetu utakuwa wa upendo na umoja, kusapotiana kama timu ili tuweze kufanya vizuri.
Wana Simba sasa wategemee nini sasa kutoka kwako, ambapo wewe sasa tunakufahamu spirit yako ni mpambanaji, hasa unapofikia sehemu ya maamuzi. Simba wategemee nini kutoka kwako, John Bocco yule na John Bocco wa season hii?
Kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa support wanaotupa toka msimu uliopita na siku zote. Ni kitu kikubwa sana, naomba waendelee kutusupport kwa nguvu kwa sababu naamini wao ni moja ya chachu ya sisi kuweza kupambana, kuipigania timu na kuweza kupata mafanikio kama timu na sisi wachezaji mmoja mmoja. Kwa mimi binafsi niweze kuambia kwanza tunashukuru kwa support na tunaomba endelee kutusapoti. Pia tutaendelea kupambana, binafsi nitapambana kwa nguvu zangu zote, kwa jasho langu katika kila hali ili niweze kuisaidia timu iweze kupata matokeo mazuri mimi pamoja na wachezaji wenzangu. Kwa hiyo tunaomba waendelee kuwa na umoja wao kama mashabiki. Sisi huku wasiwe na shaka na sisi tutakuwa na umoja na juhudi zaidi ili tuweze kupata mafanikio mazuri ya msimu huu kuliko msimu uliopita.
Swali la mwisho, Simba imefikia kwenye hatua ya ilizidi kwenye makundi ikaenda mpaka robo finali klabu bingwa. Mwaka huu wewe kama mchezaji una ndoto gani sasa? Kwa sababu Simba wana malengo yao, nafikiri ni mengine mwaka huu. Ikitokea Mungu anakubariki, unataka John Bocco aonekane kwenye anga zipi kimataifa?
Nipo katika klabu yangu sasa hivi. Kikubwa tunachokiangalia ni kwanza nini malengo ya timu kabla ya wewe mchezaji binafsi. Na siku zote nachoamini kuwa timu ikiweza kupata matokeo mazuri basi na wachezaji pia watakuwa katika viwango vizuri na wataweza kuonekana sehemu tofauti. Kwa hiyo kikubwa tutapambana kwa ajili ya timu ili tuweze kupata mafanikio sisi pia kama wachezaji. Kwa hiyo naamini Mungu atasaidia, matokeo mazuri tutapata kwenye timu, basi itakuwa nafasi kwa kila mchezaji na Mungu akipenda kila mtu atapata nafasi labda kubwa zaidi ya hii pia.
Kapteni, sisi tunakuombea Mungu akubariki, tunakushukuru sana. Endelea hivyo unavyounganisha wachezaji na sisi huku kama media tunaona ushirikiano wenu kama Simba.
Shukrani sana. Asante.
Asante.
Poa bro.
Asante.